Fahamu kuhusu dalili za mimba ya miezi 2 au wiki 5 au wiki 6 au wiki 7 au wiki 8. Dalili hizi zimeandaliwa na kusoma kwako na Dr. Saddam Kenya. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Katika mwezi wa pili wa ujauzito wako, uso wa mtoto wako huwa unatengezeka. Wakati huu masikio, macho na mikono ya mtoto wako huwa inatengezeka. Pia mifupa ya mtoto wako huwa inatengezeka wakati huu. Hizi ndizo dalili za mimba ya miezi 2. Dalili ya kwanza, kujihisi kiungulia kikali. Dalili hii huweza kuendelea hadi mwezi wa 4 au wa 5 wa ujauzito wako. Hii husababishwa na homoni nyingi katika mwili wa mwanamke. Pia husababishwa na kupanuka kwa nyumba ya mtoto. Hii husababisha kubanwa kwa tumbo. Matokeo yake ni kuwa chakula na asidi ya tumbo hurudi kwa koo mara kwa mara. Hii mwishowe husababisha kiungulia. Dalili ya pili, kuvimba miguu na mikono wakati mwingine. Hii husababisha na kukua kwa nyumba ya mtoto. Mara nyingine dalili hii husababishwa na damu kidogo kufika kwenye mikono na miguu. Matokeo yake ni kuwa utavimbiwa miguu na mikono mara kwa mara. Wakati mwingine mishipa huishia kuonekana nyuma ya miguu ya mwanamke aliye mjamzito. Dalili ya tatu, kuchukia vyakula vingi vya kawaida na kupenda vyakula visivyo vya kawaida, kwa mfano udongo. Dalili hii husababishwa na homoni nyingi katika mwili wa mwanamke. Dalili hii pia hutokana na kuwa mimba imeanza kutumia madini mengi muhimu kutoka katika mwili wako. Dalili ya nne, kujihisi mgonjwa asubuhi. Mara nyingi mwanamke mwenye mimba huwa halioni hili, ila marafiki zake au wazazi wake huweza kulitambua hili mapema. Dalili hii husababishwa na homoni nyingi katika mwili wa mwanamke. Dalili hii pia huweza kuendelea kwa mwezi mmoja au hata zaidi. Dalili ya tano, kujihisi kuvurugikiwa asubuhi, kwa jina jingine mood swings. Dalili hii huweza kuendelea hadi mwezi wa 5 au wa 6 wa mimba yako. Hii husababishwa na homoni nyingi katika mwili wako wakati wa ujauzito wako. Dalili hii huja ghafla na kuisha baada ya masaa machache. Dalili ya sita, kuhisi kuvimbiwa na tumbo lako. Dalili hii humfanya mwanamke apate tabu kwenda haja kubwa. Dalili hii husababishwa na homoni za mimba kufanya misuli ya tumbo yako kulegea. Hii husababisha chakula tumboni kusonga polepole na hivyo basi kufanya ujihisi kuvimbiwa. Dalili hii hupotea baada ya muda kwa wanawake wengine. Dalili ya saba, kuchafua hewa baada ya muda mfupi. Dalili hii husababishwa na kukua na kupanuka kwa nyumba ya mtoto wako ambayo huishia kubana matumbo na kusababisha gesi nyingi katika tumbo lako. Pia husababishwa na homoni nyingi katika mwili wako wakati wa ujauzito. Dalili ya nane, kujihisi kisunzi ghafla. Dalili hii husababishwa na upungufu wa madini ya chuma ambayo mimba yako inatumia kwa wingi. Unashauriwa kula vyakula vyenye madini ya chuma kama vile mboga za majani, maini na kadhalika. Pia ni vyema kunywa maji kwa wingi. Dalili ya tisa, kuhisi matiti yamekuwa makubwa na mazito. Hii hutokana na homoni zinazohusiana na mimba kuanza kutayarisha mwili wako kwa mtoto mtarajiwa. Dalili ya 10, kujihisi kwenda haja ndogo kila baada ya muda mfupi. Hii husababishwa na nyumba ya mtoto kuwa kubwa na hivyo kubana kibofu cha mkojo. Matokeo yake ni kuwa utajihisi kwenda haja ndogo kila baada ya muda mfupi. Tunakutakia kila laheri katika ujauzito wako. Kumbuka dalili hizi hutofautiana baina ya mwanamke mmoja na mwingine. Shukran kwa kutizama video hii. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi.